Letu kubwa ni swala la tozo linalotozwa na halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Tunatoka wilaya Mvomero, tunalipa risiti stahiki zote tunazopewa kule. Tunapokuja manispaa tunaambiwa tulipe tozo lingine tena la shilingi 1000. Tulipata kuuliza kwamba hatujaweza kupata jibu tangu mwezi wa tatu, mwisho tukaambiwa kwamba hii ni kanuni walioitunga madiwani wetu kwamba sisi lazima tulipe. Mwishoni wale wanaokuja katika kuja kutukamata wanasema kwamba ni tozo la soko, lakini sheria inavyojieleza halmashauri inasema kwamba ukusanyaji wao wanakusanya ndani ya halmashauri ya manispaa tu. Sasa tulikuwa bado tupate mwongozo kutoka kwa mkurugenzi. Kila tunapokwenda kumuona mkurugenzi, mkurugenzi hatumuoni, na kila siku tunaenda tunaambiwa ameenda sehemu fulani, ameenda sehemu fulani. Tulikuwa tunataka tupate maelekezo.
Hapo awali ukiangalia hili jambo, sisi wakati tunachukua mchanga ndani ya manispaa tunapeleka katika wilaya ya Mvomero. Mvomero hawakuwa na tatizo lolote la kututoza sisi pesa ya kwao kwa niaba kwamba tunapita barabara zao au tunakanyaga madaraja yao au tunachafua maeneo yao, wakimaanisha kwamba hawako kisheria. Sasa hili swala sisi badala ya kuona kama tatizo limeshakuwa kubwa ndani ya halmashauri ya manispaa, tukaamua kulifuatilia katika viongozi, sekta mbalimbali za viongozi, ikiwemo tumeenda mpaka kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa, kwenda mfuata mpaka katibu wa wilaya wa chama. Lengo letu kubwa tumuone mkurugenzi, aidha tumuone mkuu wa wilaya, aidha mkuu wa mkoa, yoyote, kwa sababu wao wanaitikia ndani ya chama, watueleze ili jambo, je, sisi tuna haki au wao manispaa ya Morogoro ya wilaya ya Morogoro wana haki hili jambo kulitolea nini shilingi 1000 moja, wakati huo mzigo sisi hatuchukui ndani ya halmashauri ya nini ya manispaa. Muone huu.
Sasa nikaa nataka kuwalipa ile hela 21,000 aliyotaka, wakakataa, wakasema kwamba mpaka ufike yadi. Mimi nikatoka nao mpaka huko yadi wanakosema. Nilipofika huko wakanambia hii 21,000 inabidi ipeleke manispaa. Wakanichukua mpaka manispaa. Kufika manispaa pale natoa ile pesa 21,000, wananiambia kwamba muda wa kutoa hela bado. Kiongozi mmoja pale pale nikamuuliza muda unaenda na hiyo 21,000 mtaki kuichukua, nifanyaje? Akatokea mjumbe mmoja akasema kwamba hapa inabidi kupiga faini milioni, swala ambalo mimi limenichanganya sana.
Wanasema wamekuwa wakifika mara nyingi manispaa lakini hawapati viongozi. Hilo mimi ninakataa. Wanafika kwa mkurugenzi lakini hawajui mwakilishi wa wananchi ni nani. Nataka niwaambie mimi ndio ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo mimi niko tayari kukutana nao kama kuna kitu ambacho tuna aidha kushauriana au kuelimishana. Inawezekana pengine kuna kitu hawajakielewa vizuri, basi sisi tutawapa elimu. Lakini kama pengine kinakwenda kinyume na taratibu kama nilivyosema toka mwanzo, nitashauriana na uongozi wa manispaa ili tuone tunarekebisha.